Kufika mwezi wa 4 mwishoni tutakuwa kazi nyingi ya pipe tumeshamaliza, tunaanza testing. Na hiyo mwezi wa 6 ndio tutaanza kupokea steam kutoka boiler na kuanza kutengeneza sukari. Kazi kubwa ilikuwa kuiseti mitambo. Inaonekana hapa kama ile inachukua muda kwa sababu hizi kama hii iko sehemu kubwa nne hii. Inabidi zifanywe kwanza chini alafu mbebe moja baada nyingine kuweka juu. Kitu tuliyomaliza hiyo, hizo zibaki kazi ni ndogo tu. Ambako kama asilimia tuliyosema iliyobaki hiyo.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza ule upungufu wa sukari. Maana kila mwaka tumekuwa tunasikia sukari lazima watu wapate kibali iagizwe kutoka nje. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuimarisha viwanda, kukuza ajira hasa kwa Watanzania, kwa vijana, lakini pia kutosheleza mahitaji kwa ajili ya wananchi. Nitoe rai kwa wasimamizi kuhakikisha kwa kweli kazi inafanyika kwa wakati. Tusingependa tena kusikia ucheleweshwaji, tumesubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuhakikishe tunamsimamia mkandarasi ili hizi tarehe ambazo tumeziahidi zikamilike kweli, kusiwe na sababu yoyote ya kuendelea tena kusema hapa tunasogeza miezi mitatu.
Naamini Mungu akitujalia itakapofika hiyo Julai ambayo nyinyi mmeisema na mmeahidi kwamba kwa jinsi ninavyoona utendaji wa kazi huu utakuwa, tunaye kamishna wetu wa magereza hapa tunaye, ambao pia ni wabia na wale wabia wengine. Naamini kabisa kwa mwenendo huu Mungu akitujalia tutakapofika mwezi huo basi tutakuta kila kitu sikio, tutakuja tutabeba na sukari, si ndio? Maana si ndio itakuwa imeshaanza kuzalishwa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.